Tunamalizia na nafasi ya mwenyekiti ambayo kwa mujibu wa kanuni walipatikana watu wengine wawili waliogombea na wenyewe ni Christopher Njelenje aliyepata kura 54, makofi kwake. Kura tatu ziliharibika na Getrude Lengesela alipata kura 80. Kwa hivi naomba kumtangaza mwenyekiti wa jimbo kuwa ni Getrude Lengesela. Naomba usogee mbele.
Waheshimiwa viongozi wa kanda, Mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa na waheshimiwa wajumbe wenzangu na wajumbe waliopitishwa leo, ninawashukuru sana kwa ushirikiano wenu ambao mmetupa. Mungu awabariki sana. Najua mmeteseka sana siku ya leo, mmekuwa wavumilivu sana, lakini na imani Mungu hatawaacha, siku moja atakuja kuwalipa. Poleni sana na hongereni sana kwa uvumilivu wenu. Sina mengi sana ya kusema. Natamani ningeliongea niseme neno, lakini nashindwa hata niseme neno gani la shukrani. Jana wakati nimelala, imebaki siku moja masaa ya kuja ukumbini, nilikuwa nawaza, wanasemaga wajumbe watu wabaya sana, lakini mimi nimeamini wajumbe sio wabaya. Alichokipanda mtu ndicho anakivuna. Nawashukuruni sana kwa kutuamini. Mungu awabariki sana, mimi na jopo langu lote. Tunaomba ushirikiano wenu, kwa upendo wenu. Tukija kwenye makata mtupokee, msitukimbie. Na wengine wao wanasema Jetu ni mwanamke hataweza kupambana. Mimi jamani ni mpambanaji, pamoja na kwamba na sauti ndogo, mimi ni mpambanaji. Kama mnafikiri mnanielewa niliozunguka kwenye hizo kata zenu, mnanifahamu. Mimi sio mama wa kulalalala majumbani. Mimi ni mama mpambanaji, na tutapambana na kuhakikisha serikali za mitaa, vitongoji, udiwani, ubunge na urais tutakwenda kuchukua. Mmenichagua, hamjanichagua kwa bahati mbaya. Nafikiri Mungu alikuwa na makusudi na ninyi na mimi pia. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana sana hata kwa kunisimamisha na kwa kunipa nafasi hii. Na muendelee kuniombea nisimame hivi hivi nilivyo, nisije nikakengeuka. Mimi ni binadamu jamani, hakuna aliyekamilika. Ninashukuru pia kwa kamati ambayo ilikuwa imetoka kwa Mheshimiwa mwenyekiti wangu Jackson Mwasenga na katibu wangu pia na kamati tendaji ya mpito. Tunashukuru kwa kutukuza vyema, hatimaye leo tumesimama tunaongea kwenye majukwaa haya ni kwa sababu yao. Niwapongeze sana na Mungu awabariki sana. Sina cha kuwalipa viongozi wangu. Mnapoona tumesimama sasa hivi hapa ni kwa sababu ya juhudi zao wao kwa kutulea na kwa kutufunza, hatimaye tumesimama. Hii haya ni matunda ambayo Mwasenga na katibu wake na kamati nzima ya kamati ya utendaji ilikuwa inatulea. Niwapongeze sana sana. Sina cha kuwalipa zaidi, Mungu akawatangulie kwenye familia zenu na maisha yenu. Mungu awabariki sana wajumbe wenzangu, tushirikiane na tupendane. Tutaanza kufanya kazi kwa umoja. Nafikiri mvua zikipungua hapa katikati tunaanza kazi, hakuna kupumzika. Jamani, niwaage niseme kwa elini. Mungu awabariki, tutaonana panapo majaliwa. Asanteni sana, nashukuru. Mungu awabariki.
Kaka mkubwa, ongereni kwa uchaguzi.
Asante sana.
Ongereni sana.
Kwa majina naitwa Elisadi Edward Sinkwembe. Ni mkazi wa hapa Mbalizi, naishi Mapinduzi. Hivyo.
Tunaona wewe ulikuwa ni miongoni mwa wagombea wa kiti ngazi ya chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wilaya ya Mbeya vijijini. Sababu ilikuwa ni nini hasa kujitoa katikati ya uchaguzi?
Kifupi sijajitoa, kura zilipigwa na mimi nikawa ni mtu wa pili, lakini kwa ile sababu ambayo ilionekana kura fulani kuzidi, ndio sababu niliona ni waamini wale wagombea wawili ili waingie katika mpambano wa mara ya pili.
Labda neno lako ni lipi sasa baada ya uchaguzi huu Kumalizika ukiwa kama wewe mgombea ambaye ulikuwa unagombea lakini pia ni mwanachama. Nini ambacho unaweza kaeleza?
Mimi naamini chama kimeshinda na zile rapsha zilizotokea ni jambo la kawaida kwenye uchaguzi. Kwa kuwa kwenye duru ya pili mimi niliona hapana, waende wale wawili ndio wanaoweza kustahili kutuwakilisha.
Asante. Una neno gani la ziada?
Asante sana. Anasema kwamba kwanza nawaambia wanachadema wote wale wanaoniunga mkono watambue kama kamanda niko imara, bado naendelea kupambana. Nafasi kwenye chama zipo nyingi, zipo nafasi za udiwani, zipo nafasi za wenyeviti wa vijiji na vitongoji. Tutapambania chama na bado najiona niko vizuri, na lengo la kuingia kwenye uchaguzi ukiunga mkono chama changu na kuweza kukichangia. Kama unavyoona bado nilikuwa na watu ambao wanaweza kuniunga mkono na nimeendelea kuwatia moyo. Wakati mwingine nafasi hizi zipo, nitaweza kujitokeza tena na kugombea.
Asante.
Asante.